Nitumie fursa hii kwanza kuipongeza Wizara ya Kilimo kwa kuweza kubuni jambo zuri na jambo kubwa, lakini tuwapongeze Bodi ya Pamba kwa kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi na wakulima katika maeneo ambayo yanalimwa pamba. Lakini kubwa zaidi tumshukuru na kumpongeza kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Chama Cha Mapinduzi, kwa kuweza kutoa fedha, kutoa mbegu, kutoa viuadudu na dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kusaidia wakulima katika ule mfumo ambao ni wa ruzuku. Sasa hapa tumeelezwa na wataalamu wetu kwa maana ya afisa kilimo, lakini tumeelezwa na mtu wa bodi ya pamba kwamba droni hizi au ndege nyuki zinamwagilia bure kwa wakulima, kwamba mkulima akiwa na shamba anahitaji huduma hii anapelekewa na kazi hiyo inafanyika. Lakini jambo la kuvutia ni kwamba droni zinaokoa muda. Hapa katika ekari moja wanatumia dakika 7 mpaka dakika 10. Kwa hiyo maana yake kama mtu ana ekari nyingi ndani ya siku moja anaweza akahudumia maelfu ya maekari. Lakini jambo la mwisho ni waombe sasa wananchi, kwa sababu serikali imeshaleta teknolojia nzuri, imeshawathamini na kuwajali, walime kisasa na kitaalamu. Tuondokane na kilimo kile cha zamani, tufuate ushauri wa wataalamu namna bora ya kulima pamba, kwa sababu mkoa wa Simiyu tunatambua kwamba pamba ni dhahabu nyeupe, pamba ni uchumi, pamba ni fedha. Na sisi tutazidi kuisisitiza serikali kama chama kuhakikisha bei ya pamba inamnufaisha mkulima. Hilo tutalibeba kama ajenda ili wakulima wa pamba na mazao mengine yakiwemo tumbaku na kadhalika waweze kuona tija katika kilimo, kama ambavyo tunasema kilimo ni uti wa mgongo ndani ya taifa hili. Lakini tumie fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa kwa kusimamia vizuri mkoa wako. Mimi niliuacha Simiyu lakini nimeukuta bora, umeuneemesha zaidi. Mungu akubariki sana mzee Macha, kazi yako ni nzuri sana hapa katika mkoa wa Simiyu. Lakini pongeze mwenyekiti wa chama na timu nzima kwa kusimamia utekelezaji wa ilani, kwa sababu haya mnayoyaona waandishi wa habari na wananchi yapo ndani ya ilani yetu ya uchaguzi, kwamba tutakwenda kuboresha kilimo na kuboresha miundombinu yake. Sasa miundombinu mnaiona, huduma serikali inafanya na pia viongozi wanaendelea kusimamia. Sasa kama chama tumefika hapa, tumefarijika kuona utekelezaji wa ilani katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa unakwenda vizuri, na tumpongeze mkuu wetu wa wilaya Dr. Nei pamoja na timu nzima ya kamati ya siasa ya wilaya.